La Ufunuo kwa kushirikiana na viongozi wa madhehebu mbalimbali wa makanisa kutoka ndani na nje ya nchi wameandaa maombi maalum kwa ajili ya taifa la Tanzania pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili nchi iendelee kuwa ya umoja na amani na kuiepusha na migogoro hasa inapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa Oktoba mwaka huu. Tuungane naye mwanahabari wetu Hamisi Suleiman.
Wakizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya kanisa hilo lililopo Kimara Mavurunza, askofu mkuu wa kanisa la Ufunuo hapa nchini Dr. Paul Bendera amesema viongozi hao wanaungana ili kuliombea taifa pamoja na wananchi ili kuondoa hofu ya mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza.
Tumeongea na wenzetu kutoka Kenya, kutoka Amerika kwamba tuiombee Tanzania na tumwombee Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kazi anayoifanya ni kubwa, kazi anayoifanya ni kubwa kwa ukubwa wake. Jamani, unaona migogoro inayotokea, mama wa watu ametulia na anafanya kazi kubwa sana. Tumwombee mama katika kipindi hiki awapate washauri wazuri wasiokuwa na hila, wasioweza kumshauri mambo ya kumfarakanisha na viongozi wenzake, wanaoweza kuamua mambo kwa utulivu wa kina zaidi.
Nchi hii tunatakiwa tutembee na mambo makuu matatu. Lazima pawe na upendo, alafu pawe na amani, alafu na maendeleo. Kama tukizingatia hivi vitu vyote vitatu kwa pamoja, tukitembea navyo, alafu tukaangalia msingi wa imani, yani tukamwamini kabisa kiongozi wetu aliye juu, alafu na msingi wa matendo na wale ambao wanamsaidia wakafanya majukumu yao vizuri, basi tutakuwa tumeendelea kufanikiwa zaidi na zaidi na zaidi.
Baadhi ya maaskofu na mitume kutoka katika nchi za Amerika na Kenya wameelezea umuhimu wa kutunza amani iliyopo nchini kwa kuwa kuvurugika kwa amani kunaweza kupoteza maendeleo yote ambayo sasa yanasimamiwa kikamilifu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Naona taifa letu la Kenya vile mambo yanavyokwenda, maduka yanavunjwa, vitu vinaibiwa, mali za watu zinaharibika, zinachomeka, barabara zinachomeka. Taifa likiwa halina amani, vitu kama vile vikitendeka, taifa ile stability ya infrastructure ya taifa linaharibika. Kwa hivyo amani ikiwa imetawala taifa, mambo yanakwenda vizuri.
Lord, we just lift up the president of Tanzania.
Baba, tunamuinua Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lord, I just declare your blessing over her.
Bwana, ninatamka na kutangaza baraka juu ya maisha yake.
I declare your covering over her.
Naomba ukamfunike kwa ulinzi wake wako.
We release your will to work through her.
Tunaachilia mapenzi yako yakafanye kazi ndani yake.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Watoto.